Hi guys, Baba County hapa and welcome to Father and Daughter Moment. My daughter anaitwa Emidia Suzy Otieno and kama kawaida mimi naitwa Daniel. So leo hapa tuko mausafi nini nini 1 2 3 after kukua away kwa nyumba kama siku mbili tatu. So nimerudi, mtoto amefurahi pale sana yake yote mpaka siku hizi anajua kurecord eh, kama hapo imagine yeye ndo ana record. Sijui nani alimfundisha hizi mambo na selfie. She's always proud and happy nikiwa around eh, amemiss baba kai. So leo tunataka kupika, tumepika ugali sasa tunataka tushapika ugali leo nataka tukule na samaki. Eh, mimi muendea samaki pale Kibera Olympic. Natafutanga zile samaki mbichi because unasemanga samaki inasaidia mtoto kudevelop akili, brain development, kitu kama hiyo. And mimi huwa siendangi samaki fry, naendanga ile mbichi ndio nikuje nikule na mtoto. Hapa leo sijaamini huyu mtoto amekula samaki ile nusu. Unajua ile nusu kuna kwanga ni ile nusu ni ile side ya kichwa. Side ya kichwa ndio nimepewa. Yeye anapambana na hii side ya katikati inakuanga na nyama mingi. Eh, because amemiss, so mimi kama mzazi wacha akule tu yote eh. Naona hapa kako na ka mood swing lakini kanakula. Ugali nao lazima, kawaida ya mtoto anakuwa na damu ya Kiluhya kama mimi. Kidogo mchezo hapo kidogo. Inaitwa slapping, slapping. Kuna mtu aliniuliza, what do you do at your free time? Me at my free time this is what I do. I spend time with this daughter of mine because nakumbuka nikiwa mdogo sikuwa spend time sana na wazazi wangu because walikufa wakaniacha at a very young age. So this is the time I value most. Heri nishinde na huyu siku mzima if I'm free, but hata kama niko busy sana I always create time for this amazing person. Eh, because wanasema the time you spend together it's a form of engagement. Inasaidia mtoto pia kudevelop, inasaidia mtoto kukupenda, inasaidia mtoto kujua kumbe mzazi ya ako, because some of the parents wengine hawakuangi responsible. Kuna wengine walitoroka watoto wao, kuna wenye pia wako busy. So anytime you get a time, spend it with your kids, do whatever they do, cheza na yeye, endeni out, pigeni maraundi, endeni swimming. So this is what I usually do. Hata mimi huenda kwa duka kununua hata supper na yeye, nanunua mboga tukiwa na yeye, yani kumuonyesha I'm always there for her. Eh, so huku wacha sisi tukule samaki yetu, hata kama kanaringa shida watoto nao wakianza kushiba wanaanza tu kucheza na chakula. Sasa una kama hapa anacheza na food for no reason, but wacha nionjeshe kidogo nione kama hii ni mchoyo ama si mchoyo. Kumbe hata si mchoyo. Eh, anafurahinga akiona ananilisha. Ni favor namfanyia, but anyway, it's my daughter. Ako 3 years and a half. Yes, anaingizanga hata by June, July hapo atakuwa ameingiza 4 years. 4 years. Eh, sasa itakuwa tunaleta hapa inaitwa father and daughter moment. Hii ni kuinspire some of the parents, most of the irresponsible fathers pale nje, kuonyesha tu kwamba watoto wenyu wanawahitaji, please avail yourself for them. The little moment you have, si lazima ukuwe na pesa. Like me, samaki zimenunua tu na 600 na ni samaki tatu, na tu hapa tumekula samaki kama mbili, samaki ya 200 peke yake, and here she's happy and enjoy. We watch as we eat, we do everything with my daughter, and to inspire you huko nje pia nyinyi you can create time, si lazima ukue. Najua mnajiuliza mbona sina meza. Meza huyu mtoto alivunja. Alivunja meza yangu nilinunua 19,000, alivunja. So tunatumianga hii. Kana kanga innocent. So pia kuwafundisha kuwa responsible after umemaliza kukula, una make sure unatoa vitu kwa meza and then unafanya usafi. Until next time, tupatane kwa episode ingine ya Father and Daughter Moment. Bye bye.